Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Karibu tupate kuangazia kikosi cha wananchi Young African ambacho kinatarajia kushuka leo dimbani kwenda kukabili Medeama kutokea huko nchini Ghana. Tukumbuke mchezo wa mwisho ambapo tunaona wananchi wao walikuwa ugenini, ambapo waliambulia kutoka sare ya 1-1, ambapo walifungana goli 1-1, hatimaye wakagawana pointi 1-1. Lakini hatimaye leo wananchi Yanga watakuwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kukabili Medeama, mchezo ambao unatarajia kuruka live na kuchezeka live majira saa 10 kamili jioni. Kocha Gamondi anatambua umuhimu wa mechi hii ya leo na anatambua umuhimu wa alama tatu. Tukumbuke wapinzani wake wa jadi Simba Sports Club wao jana wameibuka kwa alama tatu za kibabe kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, huku wakishinda mabao mawili, magoli ambayo yalifungwa na Onana. Lakini hatimaye nao wananchi leo nao wanahitaji kwenda kuweka historia nyingine ya kibabe kabisa, na wao wanahitaji kupata alama tatu. Unadhani watafanikiwa kweli kupata alama tatu mbele ya Medeama? Unadhani watafanikiwa? Sasa ngoja tuende kuangazia kikosi cha Yanga kitakachoenda kuanza mechi dhidi ya Medeama leo majira saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwenye upande wa magolikipa leo kama kawaida, leo ataenda kuhusika Djigui Diarra. Diarra golikipa bora, mdaka mshale, golikipa ambaye ana kiwango kizuri, golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu. Licha ya kwamba tokea waanze mashindano haya kwenye upande wa klabu bingwa bado hajapata clean sheet, bado ameruhusu magoli, bado hakuna mechi hata moja ambayo ameweza kuzuia asifungwe kabisa nje ndani, lakini ameruhusu kufungwa Diarra. Lakini sasa tungoje tuone katika mchezo huu leo itakuwaje. Je, ataruhusu kufungwa tena au leo hatafungwa, atafungwa au hatafungwa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa? Na ndio maana leo Gamondi anaenda kuanza na kikosi hiki akiamini kuwa kitaenda kumpa ushindi mapema kabisa. Kwa hiyo Diarra kama kawaida leo kwenye upande wa magolikipa atakwenda kuhusika golikipa huyu. Wakati huo huo, beki pembeni kulia atakuwepo Yao Attohoula Kouassi. Yao ni mchezaji mwenye spidi, ni mchezaji anayejituma, ni mchezaji ambaye anaongeza mashambulizi, anajua kupanda na kushuka. Tunaona kwamba ni jinsi gani mechi hii Yanga wanahitaji, mechi hii wanahitaji kupata alama tatu kwa namna yote ile katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Yao Attohoula Kouassi kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo la beki pembeni kulia, akipeleka mashambulizi, akiwazungua zungua, akiwazungusha hawa Medeama katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Yao Attohoula Kouassi kama kawaida atakuwepo. Wakati huo beki wa pembeni kushoto, atakuwepo Nickson Kibabage, na hii ni baada ya kupata majeruhi Joyce Lomalisa Mutambala, la waziri wa maji huyu, ni baada ya kupata majeruhi, bado hali yake haijakaa sawa. Ikiwa leo basi Gamondi kama ataamua kumwingiza kwenye sabu basi tutamuona, lakini mpaka sasa kwenye ratiba yeye hajaorodheshwa kama ataenda kuhusika Joyce Lomalisa Mutambala, na katika eneo hilo ataenda kuhusika Nickson Kibabage, mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu ya Singida Big Stars huko mkoani Singida. Sasa anawatumikia wananchi Yanga na kiwango chake ni kizuri kama kawaida. Leo Nickson Kibabage atakuwepo katika sehemu hiyo, lakini eneo la mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job. Tunaona ni mchezaji bora na kila mechi lazima ahusike, kasoro tu mechi ya ligi kuu ya Tanzania ambapo tunaona Yanga dhidi ya Mtibwa hakuweza kucheza Dickson Job, mwalimu alimweka benchi kama hakiba. Kwa hiyo leo kama kawaida Dickson Job ataenda kuhusika katika mchezo huu wa klabu bingwa, mchezo ambao ni muhimu kabisa, ambapo wananchi leo wanahitaji kwenda kuweka historia ya kibabe kabisa wakiwa nyumbani kwao hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Dickson Job kama kawaida atakuwepo. Lakini kama kawaida Ibrahim Bacca beki huyu beki katika eneo la ulinzi Ibrahim Bacca naye kama kawaida kwenye orodha yupo, atakuwepo katika eneo hilo la ulinzi Ibrahim Bacca kama kawaida. Kisiki hiki, huyu ni mwamba ambaye akiamua kuzuia mpinzani hawezi kapita, hata kaaje benchi sasa, na kiwango chake ni kizuri. Ibrahim Bacca kama kawaida naye kwenye mchezo anaenda kuhusika dhidi ya Medeama hapa leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaona Gamondi ni jinsi gani mechi hii anaitaka, na ndio maana ameenda kuanza na kikosi hatari, kikosi cha mauaji, kikosi ambacho kinaenda kuangamiza Medeama mapema kabisa. Gamondi hataki masiara. Na kwenye upande wa eneo la viungo atakuwepo Khalid Aucho. Mchezaji huyu ni bora mwamba naye ambaye anajua kupunguza mashambulizi, anajua kuongeza mashambulizi. Wapinzani wakipeleka moto, yeye anajua kupunguza mashambulizi kama kawaida. Eneo la viungo Khalid Aucho atakuwepo katika eneo hilo kama kawaida, lakini mwingine atakuwepo pamoja na Abubakar Salum Sure Boy. Ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akikosa nafasi, lakini hatimaye leo kocha Gamondi Ameenda kutambua umuhimu wake na ameweza kutambua mchango wake. Kwa hiyo kama kawaida naye atakuwepo kama kawaida Abubakar Salum Sure Boy kama kawaida kwenye orodha yupo na ataenda kuanza katika mchezo huu muhimu wa siku ya leo. Tunaona Abubakar Salum Sure Boy ni mchezaji ambaye ana spidi na ni mchezaji ambaye anajua kuongeza mashambulizi, licha kwamba Gamondi bado alikuwa hajaona mchango wake, lakini sasa ameshakwisha kuona. Kwa hiyo naye kama kawaida kwenye orodha yupo, ameorozeshwa, anaenda kuanza katika mchezo huu wa leo. Kwenye upande wa kiungo cha juu atakuwepo mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, sio mwingine tena ni Stephane Aziz Ki. Licha kwamba hajapata goli mpaka sasa hivi kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, inawezekana leo basi akapata. Stephane Aziz Ki kwenye eneo la kiungo cha juu atakuwepo kama kawaida hapo, akipeleka moto, akiwapelekea moto Medeama, na pia yuko vizuri kwenye kufunga faulo. Ikitokea imetokea leo faulo, basi linaweza kuwa zali lake Stephane Aziz Ki, akatikisa nyavu akafunga kabisa. Stephane Aziz Ki kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo la kiungo cha juu. Winga pembeni kulia kama kawaida atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, mzee wa kuzingeli nzengeli kama kawaida kwenye orodha yupo, na atakuwa winga atakayekuwa anatokea winga wa pembeni kulia, atakuwa anatokea kulia Max Nzengeli kama kawaida, mzee wa kuzingeli nzengeli, mzee wa kuchomekea atakuwa katika eneo hilo. Lakini winga wa kushoto leo atakuwepo Pacome Zouzoua. Na juu utashangaa kwa nini Pacome Zouzoua leo yuko hapo. Hiki ni kikosi ambacho Gamondi amekuja nacho na ni mfumo ambao amekuja nao leo Gamondi akihitaji kupata alama tatu mapema kabisa bila kupoteza muda mbele ya Medeama. Kwa hiyo winga wa pembeni kulia kushoto atakuwepo Pacome Zouzoua. Katika eneo hilo la kushoto atakuwepo Pacome Zouzoua akiwapelekea moto. Tukumbuke hata mechi iliyopita ya Yanga dhidi ya Medeama, Pacome Zouzoua yeye ndiye aliyeweza kufunga goli na kusawazisha. Pacome Zouzoua kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda. Huyu atakuwepo katika eneo hilo, eneo la ushambuliaji akihitaji kupata goli. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi huwa yuko vizuri sana kwenye kufunga magoli hasa kwa kutumia vichwa. Kennedy Musonda kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo la ushambuliaji akiwashambulia Medeama hapa leo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Na hiki ndio kikosi ambacho kocha Gamondi amekuja nacho akiamini kuwa kitaenda kumpa ushindi mapema kabisa katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Wewe unakionaje kikosi hiki? Tuma komenti yako kuhusiana na kikosi hiki nasi tutaipitia, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na maoni yako tutayapitia. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na burudani zetu za kimichezo, uendelee kufikiwa na habari zetu kabisa, uendelee kuburudika. Na hii ni Sam Media Online TV.